Shitty. Thank God for my love. I don't need no one near you, my love.
Playing game, so we ballin'. Yeah, we still young, yeah, we living. We don't care what you say, yeah, we living. RAC.
Jamani, kama unasikiaga huko watu wanasema muziki mzuri, mziki mzuri, basi njoo hapa sikiliza ingoma, utapata maana halisi ya mziki mzuri. Hii ndiyo maana halisi ya mziki mzuri. Ni muda sasa wa kupeleka mziki wetu hapa East Africa International, kimataifa. Ngoma kama hii akisikiliza hata Chris Brown au akisikiliza hata mtu yoyote yule, shabiki yoyote kutoka Marekani, kutoka sijui wapi, kutoka kila pande ya dunia, naamini anaweza kuenjoy na kujua kitu gani hasa kimeimbwa. Ngoma kama hizi ndo ngoma za kuzipa airtime, pengine tukapata nominations na kushinda tuzo huko Grammy. Mzigo unaitwa UNI kutoka kwake Foi Foi akiwa na rapa huyu ni miongoni mwa marappers ambao nawakubali wanao rap kisasa zaidi na kiinternational, anaitwa M-Lover Mubali all the way kutoka Australia. Right now makazi yao yako huko, yeye pamoja na Foi Foi, ila ni watoto wa hapa hapa Afrika ya Mashariki kutoka DR Congo. Right now Congo ni part of East Africa. As you know always, mimi huwa sio mchoyo. Nikisikia ngoma kali nimekuwa nikija hapa na kukuletea. So nimekuletea ngoma hii, hebu bonyeza, fungua hiyo link iliyokuweka hapo chini kwenye sehemu ya description. Bonyeza hiyo link, itakupeleka moja kwa moja kwenda kutazama wimbo huu kwa urefu zaidi unaoitwa UNI. Sasa hapa na kitu kimoja, as you know, HARMONIZE amekuwa akisema kuhusiana na swala hili la kuimba Kiingereza kwamba yeye ndio mwanamuziki pekee kutoka hapa East Africa ambaye anaimba Kiingereza kingi kwenye ngoma zake. Hiyo ni baada ya kutamba na ngoma yake ya Single Again ambayo aliimba Kiingereza. Kiingereza kingi sana kilipigwa humo ndani. Sasa nataka ukaisikilize hii ngoma, Kiingereza ambacho kimeimbwa humo ndani. Kwa wale watu ambao lakini wanajua Kiingereza vizuri, sikiliza kuanzia grammar, matamshi, I mean pronunciation, the way ambavyo Kiingereza kinaimbwa humo ndani, alafu uje hapo uniambie kati ya Foi Foi pamoja na M-Lover Mubali dhidi ya HARMONIZE ni nani anaimba Kiingereza kilichonyoka zaidi? Nenda kwanza kasikilize wimbo huu mwanzo mpaka mwisho kupitia link iliyokuwekea hapo chini kwenye sehemu ya description, kisha uje hapa unipe majibu. Mr. M I D L middlesimba, that's my name. Bye bye till the next time.